Yes, uhali gani mtazamaji wa JM News TV? Leo tena tupo katika uchambuzi pamoja na kuangalia matukio ambayo yameweza kutokea katika ligi yetu hapa Tanzania bara, nikimaanisha NBC Premier League. Langu jina ni Abdallah Shaban Mbegu, lakini nipo na Chisano JR. Bwana ndugu yangu, uhali gani?
Alhamdulillah.
Vipi masuala ya kazi na mambo mengine, familia?
Alhamdulillah kusema kweli.
Bwana Chisano, tumeangalia mechi ya Simba pamoja na mechi ya Dar es Salaam Young Africans. Nikianza kwenye mechi ya Dar es Salaam Young Africans, Allan Okello alianza chini sana, lakini kwa sasa unaweza ukazungumza ni kama injini pale Young Africans. Amekuwa akifanya mwendelezo mzuri siku baada ya siku, amekuwa akihusika kwenye magoli kadha wa kadha. Unazungumziaje kiwango cha Okello kwa sasa?
Nafikiri Allan Okello ile kuchelewa kuanza kudeliver huwa inatokea wakati mwingine kwa mchezaji mpya anapokuja kwenye mazingira mapya. Wako wachezaji huwa wanahitaji kuadapt ndio waanze kudeliver, wako wengine wanaingia straight away wana deliver. Lakini kwa Allan Okello ilikuwa tofauti kidogo kwa sababu alikuwa anapata muda huo kidogo wa kuadapt na amefanikiwa na anadeliver. Allan Okello kwa ligi yetu ya kinyumbani nyumbani hapa ni mchezaji ambaye ana ubora mkubwa. Labda Allan Okello utakuwa bado una mashaka kwenye mechi zitakazokuja za kimataifa, ligi ya mabingwa, huko ndo angalau ushindani ni mkubwa kuliko kwenye ligi. Kwa sababu kwenye ligi ukiangalia Yanga alipo na zilipo timu nyingi, ukimtoa Simba na Azam labda timu nyingi Yanga kazipiga gap la ubora, yani haziwezi kumchallenge kiasi hicho. Kwa hiyo kwangu mimi Allan Okello kushine sasa hivi mimi sishangai, kwa sababu kabla hajasajiliwa na Young Africans hakuwa mchezaji mbaya huko alikotoka, alikuwa mchezaji mzuri, lakini hapa alikuja kwenye mazingira mapya, new challenge pia. Kwa hiyo ilimchukua muda kidogo kuadapt, lakini umemwona tangu alivyoanza kudeliver amekuwa na muendelezo. Na hapo ndo unapomtofautisha mchezaji mzuri na mchezaji wa kawaida. Mchezaji mzuri ni yule ambaye ana uwezo wa kuwa na muendelezo wa kukupa kiwango kizuri kila siku. Inawezekana asifunge kila siku, sababu hata Ronaldo na Messi huwa hawafungi kila siku. Lakini performance wise unawaona wana consistency, wana muendelezo. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho kwa Allan Okello sasa hivi unakiona. Allan Okello ana muendelezo wa kuperform. Ameamua mechi ya Yanga na KMC ilichezwa katikati ya wiki iliyopita. Juzi mechi nyingine amecheza hapa na Coastal Union Dar es Salaam. Alikuwa sehemu kubwa ya maamuzi ya kuamua ule mchezo. Kwa hiyo kiuhalisia Allan Okello ana uathiri mchezo anapokuwa uwanjani kwa kucheza vizuri. Ni mchezaji ambaye unamuona ameleta impact ya moja kwa moja kwenye kikosi, na wachezaji aina ya Allan Okello wako vizuri zaidi technically, tactically wanatengenezwa. Lakini technically ukimwangalia ana uwezo, yani ana uwezo wa kuretain mpira, ana uwezo wa kurelease, ana uwezo wa kureceive vizuri. Yani anazo basics za mpira, kwa hiyo haimsumbui. Lakini vingine anavyovifanya vinatokana na uwezo wake yeye sasa binafsi. Kwa hiyo kwangu mimi ni mchezaji ambaye hichi anachokifanya kinaakisi ubora ule ambao pengine uliwafanya Young Africans wafunge safari kwenda Uganda kwenda kumsajili.
Kwa upande wa pili ambao ni Simba Sports Club, Steve Barker ameonekana kuanza kuamini vijana kwa mechi dhidi ya Tanzania Prison. Ameingiza kikosi kipya kwa kiasi kikubwa. Ukiangalia wachezaji karibia watano ama sita wameanza. Unazungumziaje issue ya Steve Barker kuweza kuamini sasa watu ambao walikuwa wanakaa nje na sasa kuanza kuingia kwenye kikosi cha kwanza?
Unaangalia na mahitaji ya mchezo. Yaani haufanyi hesabu tu ili mradi. Lazima uangalie mahitaji ya mchezo. Kwa mfano, Simba hapa baada ya mechi ya jana na Tanzania Prisons wanasafiri kwenda ugenini kucheza mechi ya ligi. Huwezi ukalazimisha dakika 90 zote acheze Mpanzu, Momo, awe Mwani, Seti, awe Polibasege, Chama, no. Wanataka kucheza kwa malengo. Yaani kwa sasa hivi tulikofika ligi inataka kucheza kwa malengo. Kuna wachezaji unawatumia ukishapata matokeo, unawapumzisha, unaingiza watu wengine. Na hata watu wengine hauwezi kuingiza kama hawana uwezo. Isipokuwa inawezekana kuna tofauti kati ya wanaoingia kutokea benchi na wanaoanza mara kwa mara. Ili mwalimu afanye rotation, kuna vitu vitatu anatakiwa kuviangalia. Cha kwanza anatakiwa kuangalia tactical awareness ya wachezaji anaotaka kubadilisha, wanaoanza na wanaotokea benchi. Inawezekana wasilingane kila kitu kimbinu, wanavyozielewa mbinu zako mwalimu, lakini angalau inawezekana gap sio kubwa la utofauti wa uelewa wa mbinu. Kwa hiyo hapo unapata confidence kwamba okay, ninaweza nikafanya rotation. Kipimo cha pili lazima ufanye, uangalie quality ya wachezaji.
Quality ya mchezaji aliyoko benchi na anayeanza kikosi cha kwanza. Tunasema inawezekana pia wasiwe sawa kwa ubora, lakini utofauti wao sio mkubwa sana. Yaani kuwa na tofauti kidogo ambayo haiwezi kuleta madhara kwenye timu yenu kwamba ona huyu kachezeshwa achezaji ndio maana amefanya makosa. Hiyo inakuonyesha kwamba ubora, tactical awareness ni ndogo kwa mchezaji ambaye anatokea benchi. Cha tatu ambacho lazima kama mwalimu ukiangalie ni match fitness pia. Huyu mchezaji anayetokea benchi na huyu anayeanza, fitness level yao inawezekana isiwe sawa, lakini inatakiwa ipishane kidogo, isipishane sana pia. Kwa sababu mchezaji ambaye anacheza mara nyingi tunasema huyu match fitness anayo kwa sababu ana train na anacheza mechi za ushindani. Huyu asiyecheza mechi za ushindani mara nyingi ana train tu. Je, nyinyi kama timu mmeweza kumsaidia ku level up fitness level yake? Kama mnaona inamkaribia yule ambaye anaanza mara nyingi kwenye kikosi, then mnatakiwa kumtumia. Kwa hiyo Steve Barker lazima yote aliangalia fitness ya wachezaji wanaotokea benchi, tactical awareness ya wachezaji wanaotokea benchi, quality ya mchezaji mmoja mmoja anayetokea benchi. Ukiweza hivyo vipimo vitatu kufaulu, una uwezo wa kufanya rotation. Kwa hiyo kwangu mimi sioni shida. Alifanya rotation kwenye mazingira ambayo yalikuwa yanamlazimu afanye hivyo, kwa sababu baada ya mechi ya Prison jana, katikati ya wiki hii ana mechi nyingine ya ligi atakuwa mkoani kwa anasafiri. Kwa hiyo kiuhalisia ilikuwa lazima wachezaji wako muhimu uwapumzishe, especially ukishapata matokeo. Simba ile mechi kipindi cha kwanza kafunga goli 3. Unahitaji nini tena hapo? Ni kulinda tu yale magoli yako. Kwa hiyo unawachukua wachezaji wanaotoka benchi, unaambia bwana, sikilizeni, nendeni mkacheze vizuri, lakini nataka ushindi nilionao nibaki nao. Hii inaweza nikakuguarantee next time, nikakuamini nikakupa nafasi. Otherwise ukishindwa kuguarantee matokeo yangu leo, kuilinda timu yangu leo isiruhusu, mimi mechi ijayo siwezi kuamini, kwa sababu leo tu nimekuingiza timu inaongoza 3, zikirudi zote wewe siwezi kukuguarantee hata kukuanzisha. Kwa hiyo utarudi tena benchi. Kwa hiyo kwangu mimi alifanya mabadiliko ya lazima kuwapumzisha wachezaji wake wengine, na usisahau tuna mashindano ya FA kwenye kalenda mwezi huu. Kwa hiyo kiuhalisia huwezi kuepuka kufanya mabadiliko, isipokuwa lazima utengeneze mazingira rahisi kwenye timu yako ambayo yatakusaidia kufanya mabadiliko. Uwe na system nzuri ambayo inawafanya wachezaji wasio na utofauti mkubwa kati ya wale wanaoanza na wanaotokea benchi.
Miongoni mwa uchambuzi ambao umewahi kuufanya ulimzungumzia Triple C Mwamba wa Lusaka, ukasema kwa hapa kwenye ligi yetu ana uwezo wa kucheza mpaka atakapochoka mwenyewe. Na kwa sasa kitu ambacho kinaonekana ni kwamba Clatous Chota Chama amekuwa muhimili mkubwa sana kwa Simba. Ni kama maji, usipokunywa utaoga ama utatumia kupikia chakula. Kiwango cha Mwamba wa Lusaka unakizungumzia?
Mimi nafikiri sio mimi tu, inawezekana watu wengi Chama katu surprise, kwa sababu ukitazama grafu yake Chama alikuja Simba kipindi ambacho mara ya kwanza na anaingia Simba, acha hii arudi kwa kutokea dirisha dogo. Mara ya kwanza anakuja hapa kutoka Zambia Chama, grafu yake ilikuwa inaonyesha ndo anatoka kwenye kudevelop, anaitafuta piki Chama. Kwa alipofika Simba alikuwa na muda wa kuadapti, kusharpen talent yake afike kwenye piki. Akafika kweli kwenye piki Chama. Wakati uko kwenye piki hapa Chama kanyanyasa sana hapa Tanzania. Wakati piki yake taratibu iko kwenye downfall sasa, Chama hapa watu wakaanza kumuona tena sio Chama yule alokuja. Yes. Hapa Young Africans wakamsajili kimkakati, wakijua huyu Chama huyu atatusaidia hata angalau kwa msimu mmoja, kwa sababu yuko Chama sasa hivi huwezi kupinga, ndio yuko kwenye downfall yake. Lakini sasa huwa mchezaji hata uko kuisha huwa haishi tu maisha, lazima atapungua vitu vichache vichache taratibu. Ndio maana hata leo ukimwangalia Ronaldo na Messi hawafungi sana kama zamani, work rate yao imepungua, lakini haijapungua moja kwa moja, inaanza taratibu. Alikuwa anafunga goli 50 Messi au Ronaldo, sasa atafunga goli 45, 30, 35, 20, hivyo hivyo anakwenda mpaka anamalizika. Kwa hiyo Chama pia alikuwa yuko kwenye downfall yake, kwa sababu Chama sasa hivi hayuko kwenye piki. Chama alikuwa kwenye piki wakati ule anautwanga Simba, yuko na kina Miquissone, kina Walibwalia, Chama yuko na kina Pasco Wawa. Yes, huyo ndo angalau Chama alikuwa yuko kwenye piki yani. Lakini sasa hivi Chama yuko tena kwenye piki, lakini mambo anayoyafanya yanatokana sana na vitu vitatu. Cha kwanza ni kipaji alichonacho, cha pili experience alionayo Chama, uzoefu alionao. Kuna makosa hawezi kufanya Chama kwa sababu ana experience. Lakini ukitoa kipaji na experience alionayo Chama, Chama sasa hivi Kitu cha tatu ambacho yuko nacho, anajua anahitaji nini. Yaani Chama si kama baadhi ya wachezaji vijana. Chama sasa hivi anajua mpira unamhitaji nini. Kwa lazima awe na nidhamu kwenye starehe zake, kwenye kila kitu, ili a maintain energy yake, ili akiingia uwanjani aendelee kudeliver. Kwa sababu haiwezekani ikawa kitu rahisi leo hii Chama ana uwezo wa kucheza bado hizi timu za Simba na Yanga. Sababu msimu uliopita akacheza Yanga, msimu huu anacheza Simba. Kwa hiyo haiwezekani wewe ukaaminiwa mchezaji wa kigeni ukasajiliwa hizi timu kama haufanyi vizuri. Kwa hiyo Chama mimi kwenye swala la ubora kwenye ligi yetu Chama ni mchezaji mzuri kwa kutokea kwenye ligi yetu. Mimi sijapata bahati ya kuona sana akina Bobani hivyo miaka hiyo. Lakini kwa huu muda nilomuona Chama hapa, inawezekana ndio mchezaji wa kigeni ambaye amekaa kwa muda mrefu kwenye ligi yetu na amekuwa akideliver kwa muendelezo. Japokuwa ubora unapungua taratibu sasa hivi umri unakwenda, lakini bado unaweza kumweka Chama na vijana wengi kwenye ligi. Chama bado kawapiga gap kubwa sana. Inawezekana discipline wanaendana naye, lakini kipaji Chama kawazidi baadhi yao. Ukimwangalia Chama sasa hivi kwenye ligi mambo anayoyafanya unaona hichi sio kipaji tu, unagundua huyu mchezaji mwelekeo wake ulivyo kajitofautisha na wachezaji wengi. Ni vile tu kwenye ligi yetu inawezekana labda kwa sababu ni mgeni Chama, sio Mtanzania, lakini Chama ni icon ya ligi ya Tanzania. Ukihesabu sasa hivi miaka 5, 6, 7, 8 ya ligi yetu, Chama kwenye hii miaka yote amekuwa akideliver some soccer punches, yani unamuona bado ni mchezaji wa daraja la juu. Sikumbuki lini nani aliweza kuwa man of the match mechi tatu mfululizo, labda watu wanikumbushe, lakini Chama akafanya hivyo. Mechi ya Simba na Yanga alikuwa man of the match. Wametoka hapo wamecheza kule Meja Jenerali Isamuhyo na JKT Tanzania, man of the match Chama. Mechi ya jana na Coastal Union, Chama man of the match. Haiji na Tanzania Prison jana wamecheza nao, amekuwa man of the match. Ila haiji kwa bahati mbaya, lazima uwe na uwezo. Kwa hiyo mimi kwangu ubora wa Chama ataendelea kunyanyasa kwenye ligi hii mpaka achoke au labda apate jeraha ambalo litamfanya ashindwe kuendelea. Lakini kwa hivi sasa Chama akiendelea kucheza, Chama amewazidi wachezaji wengi sana kwa ubora, wengi yani amewazidi wengi kwa ubora. Kwa hiyo ndio maana kuna nyakati watu wanakwambia Chama akimbii. Hapana, Chama anajua wakati gani wa kukimbia. Mpira ule ungekuwa mabio, Usain Bolt angekuwa star sasa hivi kwenye mpira. Kwenye mpira unatakiwa uwe na hesabu, yani ujue wakati gani natakiwa kukimbia, wakati gani natakiwa kuretain energy yangu ili niitumie vizuri kwa muda mrefu. Kwa hiyo Chama hiyo anayo. Ndio maana Chama timu ikinyang'anya mpira ni wewe uwe na mpira, alafu Simba wakunyang'anye. Kwenye hiyo transition Chama hapo lazima utamuona anakimbia kama pikipiki, kwa sababu anajua huu ni wakati sahihi wa mimi kukimbia. Na ukiangalia ni kweli ule ni wakati sahihi kwenye transition. Ukiwa sharp, ukiwa faster, una uwezo wa kumkuta mpinzani wako yuko disorganized ukamwadhibu. Ila ukiwa slow unamkuta amejiorganize, ana uwezo wa kudefend. Kwa hiyo Chama, ndio maana timu ikinyang'anya mpira akiwa kwenye mwendo, Chama anakimbia bwana. Ila sehemu ambayo anajua hapa sina haja ya kutumia nguvu kubwa kukimbia. Hapa anatakiwa kupiga hesabu zangu namna gani nitaifungua hii timu pinzani. Jana goli alilofunga Tanzania Prison lile, of course kipa alifanya makosa, lakini Chama naye lazima msifu kwa sababu alipiga hesabu. Chama kwenye ile move yeye alipiga hesabu akawaibia wale Prison. Mabeki wawili wakati wamebaki peke yao, kule fullback namba 3 kapanda, hapa fullback namba 2 kapanda kasogea kwenye midfield. Chama akaibia ile pasi anapewa na Alassane Kante, Chama yuko yeye, mabeki wale wakati wako kule. Kwa ndo maana kipa naye akafanya uzembe akajitoa golini akafikiria atamuwahi. Kumbe Chama alishampigia kipa hesabu kitambo. Yaani kipa alipolala Chama ndo alipomkia. Alipomua huyu anakuja akapasia neti. Kwa yani unaona kuna vitu hafanyi sio kwa kubahatisha. Yaani ni vitu ambavyo anavifanya kwa kujirudia rudia. Nafikiri Chama ameshafunga magoli mengi kwenye ligi, mashindano ya kimataifa, magoli muhimu, magoli mazuri. Kwangu mimi Chama ni miongoni mwa wachezaji bora kuwahi kuwaona wamekuja kwenye ligi yetu ya Tanzania, kama ambavyo iliwahi kutokea kwa Haruna Niyonzima. Yes, basi Chama kwangu mimi amekuwa bora nafikiri kuliko Haruna Niyonzima kwa muda ambao amekaa kwenye ligi ya Tanzania, muda ambao ametengeneza magoli kwa kufunga, kwa kuassist. Hata Haruna Niyonzima hajafika.
Gepu la Pointi kwa sasa ni pointi 5, lakini Young Africans anaonekana yupo on form kila siku na anaendelea kufunga, lakini huku Simba naye ameamua asikate tamaa, aendelee kumfukuzia hivyo hivyo. Unaona mbio za ubingwa zikiendaje mpaka sasa?
Mimi bwana, ligi nishamaliza. Mimi ligi ilishaisha. Nasubiri watu wamalizie mechi zao tu kwa mujibu wa taratibu na kanuni za ligi yetu. Kila timu icheze mechi 30, lakini ukiniuliza ukweli ukweli, ligi ilishaisha. Mimi ligi iliisha mechi ambayo iliisha sare ya 2-2 ya Simba na Yanga. Kwa sababu kabla ile mechi Yanga alikuwa kamzidi Simba pointi 5. Kwa hiyo nilikuwa najua kama ikitokea Simba atamfunga Yanga hii mechi, sabaki pointi 2. Pointi 2 Yanga ana mchezo na Azam FC. Hatujui nani atashinda. Lakini unaweka kwenye probability kwa sababu ziko nyakati Yanga amefungwa na Azam, si ndio? Hii misimu miwili mfululizo mitatu kirudi, Azam amemfunga Yanga mara nyingi kuliko Simba kumfunga Yanga. Kwa hiyo unakuwa na bwana inawezekana. Kwa hiyo ile mechi nilivyoona imeisha 2-2. Sasa mimi hapa ligi ishaisha hapa. Sioni mtu wa kumsimamisha Yanga. Yanga wachezaji wao kutokana na ubora walionao, wakiamka hawajarogwa, hawaumwi, wako on form, kuwasimamisha ni ngumu. Nikupe mfano rahisi. Yanga misimu miwili mfululizo, imagine, wanafundishwa na makocha tofauti tofauti, yani hawamalizi msimu na kocha mmoja. Msimu huu wamefundishwa na Folz, kaja Pedro, sasa hivi kaondoka, wako Mabedi na yule Mwalin. Msimu uliopita akafundisha Gamondi, kaja Sidramovic, kaja Miloud Hamdi na timu ikawa mabingwa. Kwa hiyo unagundua hapa this is not normal, kwamba haiwezekani ikawa ni kitu cha kawaida, lakini hawa wanashinda sio tu kwamba ni makocha au nini, ni wana quality ya wachezaji wengi wazuri. Sasa kwenye ligi Yanga mechi ngumu ngumu kabisa anacheza let's say na Simba mechi mbili na Azam mechi mbili. Ndizo mechi ambazo huwa ana uwezekano mkubwa wa kupoteza au kuangusha alama. Lakini hizi mechi nyingine hizi huwezi kumfunga Yanga, especially ucheza naye hapo KMC uwanja mzuri. Hapo Yanga huwezi kumfunga. Wewe Yanga hata sare utapata naye, cheza naye viwanja vya Majaruba Mpunga huko, mpira unadunda dunda kama popcorn. Huko utawalazimisha Yanga wakipata mpira wapige makrosi tu. Lakini sehemu ambayo mnacheza kwenye channel za mpira, hapo Yanga mzee kumaliza haja kufunga ni ngumu. Yaani ni ngumu. Ndio mimi wanaziambia hizi timu ndogo zisijidanganye kupata sare na Yanga mikoani kwenye viwanja vigumu. Waje kwenye viwanja vizuri hivi wacheze. Sasa pale pimana naye ubavu Yanga, pale nitasema yes, wewe kweli umeshindana naye. Kama ambavyo juzi KMC alimkazia Yanga pale. Mechi ilikuwa ngumu ngumu ngumu. Lakini baadaye Yanga walikuja wakashinda. Sasa pale wanasema kweli Yanga mechi kashinda kibishi. Lakini sio mechi ambayo wewe unamkazia Yanga mkoani huko, uwanja mbaya, mpira hautambai chini. Meua zile si hesabu. Yanga na Simba cheza nazo kwenye viwanja vizuri. Ndio maana Azam huwa mechi zake na Yanga na Simba zinakuwa kali. Kwa sababu Azam ana quality, wanacheza viwanja standard. Hapo mnaonyeshana ufundi tu, hamna uchawi hapo.